Namaliza hutuba yangu, wa afdalul adahi, na kichinjo kilichokuwa bora zaidi, aghlaha thamanan, ni kile kichinjo ambayo thamani yake itakuwa ya juu. Sheikh, wanielewa? Mbuzi yule ambaye utamnunua thamani yake iwe ya nini? Ya juu. Yani usitafute kibuzi kidogo, tafuta mbuzi mzuri, nyama yake inalika, thamani yake iwe ya juu. Tuelewana vizuri Sheikh? Fathawabuha inda Allahi adhim, thawabu yake mnyama wa aina hiyo basi itakuwa ni kubwa amama Allah. Watujzi shatun wahidatun an rajuli wa an ahli baitihi, na mbuzi mmoja anatosheleza baba mwenye nyumba na familia yake. Maana yake ikiwa mathalan wataka kuchinja, hukuambiwa uchinje mbuzi 20 na una uwezo huo, tafuta mbuzi huyu mmoja, alafu mbuzi huyo ni kwa ajili yako wewe unajichinjia na kwa ajili ya familia yako, jaizi, inafaa. Wala basa, na wala hakuna shida, an yaktarida rajulu liyudhiya, mtu akaamua kukopa pesa akaamua kwenda kuchinja. Halo, tuelewana Sheikh? Siku hizi za kuchinja wanasema maulama hakuna tatizo ukiamua kwenda kukopa. Bwana, nimekuja samani ndugu yangu, kuna neema ya kuchinja na mimi nataka kumwaga damu Sheikh. Nahitaji ndugu yangu nikopeshe tu 12,000 13,000, angalau na mimi niingie katika wale wenye kumwaga damu siku hiyo. Sasa una nini? Kama una uwezo wa kumkopea mke wako 30,000 akafanya shopping ya magauni ama nguo za siku ya harusi, wewe unashindwaje kukopa pesa kwa ajili ya kufanya kitu ambacho kitakwenda kuinua thamani familia yako na wewe mwenyewe binafsi? Leo mtu ana uwezo wa kukopa akafanya jambo la kipuuzi tu, lakini anashindwa kukopa pesa kwa ajili ya kufanya jambo lenye thamani kwenye dini yake. Wakulu wa at'imu, kuleni na mulishe watu. Watasaddaqu, mtoe sadaka, bifuqaraikum, kwa wale mafukara wenu, yani ambao ni maskini wenu. Wajiranikum wa arhamikum, na muwape sadaka za nyama wale ambao ni majirani zenu na wale ambao ni wanafamilia wenu. Inafaa mtu kwenda kuwapa watu kama hao. Fasaidu man igtanama mawasima shuhuri, kwa sababu mtu aliyekuwa bora ni yule ambaye atakwenda kufaidika na hii misimu ambayo iliyokuwa bora, wal ayami wasaati, na haya masiku na yale masaa yaliyokuwa bora. Wataqarraba ila Allah, akajiweka karibu kwa Allah, bima fiha min fadaili adida, kwa sababu ndani yake kuna fadhila na ubora mkubwa kwenye mambo haya. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, haya ni masiku 10, siku ambazo ni bora, zinapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula. Naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi haya ambayo niliyozungumza. Tunapoyafanyia kazi ni sehemu ya kufaulu amama Allah, lakini mkiniachia mwenyewe tutafeli amama Allah. Mbaya zaidi, ndani ya masiku 10 haya ukifanya amali si inapendeza zaidi mbele ya Allah, ubora wake ni mkubwa, lakini kadhalik, kinyume chake, ukifanya mambo ya kumuasi Allah jalla fi ula ni hatari zaidi kuliko ukiyafanya kwenye miezi mingine.